Hongereni walimu. Ndugu mgeni rasmi, niliyesimama mbele yako ni meneja wa NMB Ilala, naitwa Christine Lifiga. NMB ni benki ya kibiashara ambayo ni benki kiongozi katika tasnia ya kibenki. Kwa mwaka jana tumepata faida kubwa, kadri ni tulifikia bilioni 951 kabla ya kodi, na sasa hivi tuna matawi kama 250 Tanzania bara na visiwani, na mwaka huu vile vile tumelenga tuwe na mawakala kama 40,000. Wakala ni wale ambao wanafanya miamala mbalimbali kwa niaba ya benki. Lakini kwa hadhara hii ningependa kwa haraka haraka, ndugu MC, uniruhusu nielezee kuhusu huduma mbili tu za benki. Kwanza, tuna akaunti za aina mbalimbali. Ndugu wazazi, NMB mnaweza mkapata akaunti kwa kuanzia 1,000 tu kwa huku. Unaweza ukafungua akaunti NMB na vijana wako hapa wanaweza kuwafungulia akaunti. Utakapopata akaunti yako, unaweza ukapata huduma wa mkopo chapchap, tunaita mshiko wa fasta, bila ya wewe kuja benki kujaza fomu wala kuomba mkopo kwa afisa mkopo. Unaweza ukapata mkopo wa kwenye simu ambao tunahitaji urudishe ndani ya kipindi cha mwezi mmoja. Wewe mwenyewe utaamua urudishe kesho yake, baada ya wiki mbili au baada ya huyo mwezi mmoja. Lakini vile vile tuna akaunti za vikundi. Sasa hivi kuna fursa iliyotoka serikalini ya kupata mikopo ambayo haina riba. Basi tuna hiyo akaunti ya vikundi ambapo mnajiunga kuanzia watu watano, mnaweza mkafungua akaunti pale NMB na kianzio chake ni 30,000. Hizo hela sio kwamba zinaliwa na benki, ni kianzio cha akaunti yenu. Hiyo akaunti mnaweza mkaifungua kidijitali kwa kubonyeza nyota 150 66 hapo mlipo mkiwa watano, mnaweza mkafungua akaunti hapa hapa. Lakini vile vile kama mtashindwa, mnaweza mkaleta dokumenti zenu benki ili muweze kufungua hiyo akaunti ya vikundi. Lakini vile vile tuna akaunti za watoto wetu. Watoto wetu wako hapa. Tuna akaunti ya mtoto kuanzia miaka 0 mpaka miaka 17. Cha muhimu tu ni cheti chake cha kuzaliwa, kitambulisho chako wewe mzazi na kianzio. Na hizo akaunti za mtoto hazina makato yoyote yale ya mwezi. Basi kwa sababu nimekuja na wenzangu wako pale nyuma, naomba mnyoshe mikono yenu, basi wanaweza kuwahudumia kwa hizo huduma. Nimezitaja tatu, lakini tunazo nyingi. Basi nashukuru sana.